Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Shule ya Upili ya Wavulana ya Bungoma katika kaunti ya Bungoma inakadiria hasara baada ya moto kuteketeza maktaba ya shule hiyo. Mwanahabari wetu Caroline Mugure anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Enoch Andanje, moto huo uliogunduliwa mwendo wa saa 12:30 asubuhi umesababisha wanafunzi kupoteza bidhaa zao ikiwemo malazi waliokuwa wamehifadhiwa kule ndani.
Today we woke up to a shock. There is a fire that has gutted down one floor of the library at 6:30 a.m. We were all awake. In fact, for me, I was planning to travel, and I heard some noise from the students, and so I rushed out. We all went. We tried to put off fire, lakini haikuwezekana. Tukajaribu kupikia watu wa moto, wamekuja kama wamechelewa kidogo kwa sababu gari ilikuwa mbali.
Andanje amesema kuwa ni wanafunzi tu wa kidato cha nne ambao wako shuleni na uchunguzi wa kubaini chanzo cha moto huo umeanzishwa, akiwarai wazazi kuwa watulivu.
Sijafikia way forward kwa sababu lazima niite board ikuje ikae ili tusaidiane kufanya uamuzi mzuri. Hatujui nini kimesababisha moto huo. Investigations ngali zinaendelea. Najua ni tushafikia uamuzi fulani, tutawaita alafu nitawapatia habari kamili. Lakini jengo hilo ni jengo la ghorofa, ni library. Ni library na liko na floor mbili. The first floor, which is the ground floor. The ground floor ndio library, ndio iko na vitabu, iko na offices za walimu, na ndio iko na vitu vingi. Sasa moto ulianzia juu. Juu is just a hall, just an open hall. Lakini wanafunzi wengine walikuwa wameweka hapa mattresses, wale ambao wameenda nyumbani.
Klabatona Muchanga ambaye ni mzazi na jirani wa shule hiyo, hata hivyo amelaumu idara ya wazima moto katika kaunti ya Bungoma kwa madai ya kuchelewa na kusema kuwa hali hiyo ilisababisha hasara kubwa.
Na wasipokuwa na walimu vizuri, matokeo ya mtihani pia itakuwa shida, na migomo hii inaweza kuendelea kwa sababu watoto hao wana haki yao ambayo hawaipati na muda wao unaendelea kuharibika, maana time wasted will not be recovered. Nataka kusema kwamba wakati tulisikia kwamba habari ya moto imeweza kulipuka mkubwa sana katika shule yetu, walipotafuta msaada kwa ajili ya watu wa emergency, labda hawakuwa prepared ama hawakupata habari mapema, waliweza kufika kama wamechelewa. Na hii changamoto imekuwa kubwa sana katika Bungoma, ambapo tunaomba aidha wakaweze kuongeza magari ama waongeze wafanyikazi katika hiyo department, kwa sababu saa zingine inachukua muda mrefu kabla wakaweze kufikia mahali ambapo changamoto limeweza kutokea.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Caroline Mugure.